Hivyo wewe ni mtoto wangu au hospitali imebadilishiwa? Kwa nini wewe unaniumiza kichwa changu unielewi? Alafu wanaume wakikaa wanasema mtoto wa kike akianza upumbavu au umalaya, wazazi wao wa kike tunajua. Hivyo wewe nikufanyeje mimi? Hapa ndo sokoni. Unafanya nini hapa?
Alikuwa ananiuliza njia.
Wewe ni trafiki? Eh? Wewe ni trafiki? Sasa leo twende nikakunyosha mpaka baba yako hajue. Kipindi anaongea matendo yako kusema wanawake sisi tunawafunza watoto wetu wa kike umalaya, hatupendi. Kenge wewe. Twende. Twende.
Mshangazi umeniponza, mshangazi, mshangazi, mshangazi umeniponza, mshangazi, mshangazi.
Ikasheshe ndugu yangu. Sasa hapa nachofikiria kitu kimoja. Yule Tatu amepajuaje pale kwako?
Ah, mwanangu. Yule pale anaonekana ni sister wangu. Kwa sababu maelezo yake pale, yule akamwambia mwanangu, aliyonielekeza hapa ni wifi yangu. Sasa mimi nikamwambia wifi yako kwa nani? Nani kakuoa? Sema mwanangu kaniharibia, yani kaniharibia mno. Sababu yule bi mkubwa alivyokuja pale, neno lake la mwisho nini? Nisimtafute mpaka nitafute. Na nishapiga simu zaidi ya mara 4 sasa. Siku 4 zimepita, zote apokei simu wala message ajibu.
Dadeki. Ila unajua nini? Ngoja nikwambie kitu Kafuko. Wewe jipe muda. Kama kakwambia atakutafuta, mimi naamini atakutafuta. Unajua mashangazi ya mitanda mgoma ile huwaga na kitu kimoja kichwani. Ikishaanza kumpenda mtu, hiyo amempenda kweli. Wewe mwenyewe unapajua hapa mtaani kumekuwa pagumu. Pagumu mwanangu hapa gitaa. Umeona mimi MTV? Mpaka leo nadai 5,000 lakini bado sijaumaliza nahangaika nao.
Ah, sijui. Mimi ngoja nisubiri, lakini unajua basi hata angekuwa na respond hata message hata mara moja tu. Hata uniambie, unajua bora mtu akwambie, ah, unanipigia nini? Afu anakata. Mungu apokee hata simu. Afu siku zinaenda. Sema anyway, kwa sababu unanipa moyo. Labda nimvumilie kama unavyodai, lakini nakata. Nikicheki mwanangu kurudi tena kwenye maisha yale ya kuanza kupigana pigana mwanangu. So kweli. Na mind sana Tatu, yaani Tatu na mind balaa.
Wanawake wengine kama wachawi. Ah, wanakuja wakati mzuri, wanakuja kukuharibia. Maisha yenyewe ya kitambo alikuwa anajua.
We. Hacha.
Ila so haba ndugu yangu. Sasa kishavu nini? Sema nimekuona tajiri. Walau nipe angalau chochote kitu.
Unajua nini kiwembe? Issue ni kwamba sasa hivi issue imekuwa ngumu kama hata huko, hata kwangu. Kwa sababu mshangazi hiyo siku amekuja ndio siku nitakiwa aje anipe nini? Hela, kuna hela nilikuwa nimemuomba. Mwanangu kaja ndio nimezingua. Hebu na mimi nafanyaje? Sema sio mbaya. Hapa kuna nani kidogo. Nitakucheki cheki, unajua. Sasa hatuwezi kukosa kabisa. Kidogo tu mwanangu. Hii mitatu inakutosha mwanangu. Kidogo tu mwanangu. Ila kama mshangazi juzi angekuja angeniachia mzigo. Ah, mwanangu mbona maisha? Kwa maisha vizuri kabisa.
Ah, mwanangu umekuwa mchalo sasa. Yaani hapa ndo kidogo 30.
Mwanangu kidogo mwanangu.
Kaka nimekwambia Home TV hapo nahangaika 5,000. Yaani
Sasa hiyo kazi malizia, usije ukaona sasa ukakunja hela mwanangu kaingiza MTV wako ndani, ukasema leo kazi imeisha. Sasa mwanangu mimi nini? Mimi nataka nisepe. Tutatafutana mwanangu.
Mimi sikusindikizi.
Fresh mimi.
Mambo,
Poa.
uko mzima?
Ni mzima, sijui wewe.
Ah, okay. Ah, nilikuwa nataka nijue jina lako. Unaitwa nani?
Naitwa Lei, sijui anaitwa nani mwenzako.
Tolei. Oh, jina zuri sana hilo.
Asante.
Okay. Ah, samahani, mimi nikupo toka nilivyokuona na sio leo tu, toka jana. Nakuona tu ni mgeni katika mtaa, lakini tukasa kukupenda.
We,
Yeah.
yaani kwa kuniona leo tu, leo hii ukanipenda, ukome tena ushike adabu yako.
Kuna watu wanakosa hata hela ya uji, 500 ya uji wanakosa. Wewe umepata shilingi 3000 na hali hii ngumu, ukijibanabana 2000 hata buku ikabaki, unaanzia tena maisha siku nyingine.
Kwa shilingi 3000 we kuweza hivi? Kwa mfano sasa ndo wewe, mimi nakupa shilingi 3000 tangu jana asubuhi, mchana, jioni, utumie hiyo na mpaka leo bado unaizungumzia hiyo 3000 tu. Sikiliza, usitake kunitania kabisa. Naomba hela. Saizi unatoka hapa mzima, ukirudi hapa umelewa chakari. Sitaki kukuelewa. Naomba hela mimi.
Mimi siwezi kwenda kulewa pombe kwa sababu sina pesa. Sawa, mimi na kwenye mihangaiko yangu mambo yakaa sawa, nitarudi, nitarejea. Kwa hiyo wala usiwe na shaka juu ya hilo. Sawa, mimi naenda.
Yaani najuta kabisa.
Wewe bwana, wewe unalalamika sana. Maisha ngumu.
Alafu mimi naongea wewe unaondoka. Unaleta dharau ujue. Unaleta dharau ujue.
Mimi ndo mwanaume bora huko nje kote huko na kutoka huko wananitaka. Wewe ndo kwa ulinge.
Yaani wewe nimekuchoka. Yaani nimekuchoka. Mpaka natamani nitangaze jamani, nimemchoka huyu mtu mimi, nimemchoka. Hivi nyinyi wanaume mna shida gani? Unafanya mambo makusudi alafu unasingizia pombe. Wewe naomba utoke.
Kumbuka mtoto yule mdogo yule. Alikuwa tumlee mtoto wetu.
Naomba uende. Wewe unamsikia huyu anaongea akitoka hapa, naomba uende.
Nakuomba mama. Sawa, mimi sikatai.
Nenda.
Mama, mbona unanifanyia hivi?
Nenda jamani.
Hivi nitaishi hivi mpaka lini? Kwa kweli haya maisha nimeyachoka sana. Yaani mimi kutembea barabarani hata amani sina, naishi bila furaha. Kwa kweli kuna ulazima wa familia yangu kurejea nyumbani. Nitapambana ili niweze kuhakikisha familia yangu inarejea, mke wangu pamoja na mtoto wangu.
Karibu. Karibu sana.
Asante. Za hapa.
Ah, salama tu. Sijui nikusaidiaje?
Samahani, namuulizia Helini, sijui nimemkuta.
Kelini. Una shida naye? Halo. Maana tangia nimjue dada yangu, sijawahi kuona na rafiki. Nimeshangaza leo kusikia unamuulizia. Hello? Dada,
Samahani.
vipi? Mbona kama uko mbali sana?
Amna, amna. Hivi ulikuwa unasema?
Wewe nakwambia una mawazo. Okay, ulikuwa unamuulizia Peini, si ndio?
Mm.
Basi ngoja nikakuitie.
Karibu dada yangu.
Asante, naona upo kwenye majukumu.
Dada yangu. Napambania na maisha yenyewe.
Kweli naona. Sikia nikwambie Kiwembe. Hapa liloleta swala hilo moja. Naomba utoe mguu wako hapa, twende nyumbani, ukachukue nguo zako, ukatafute sehemu ya kuishi. Shemeji yako pale nyumbani hakutaki.
Shemu anitaki kivipi? Kwani kuna kosa gani ambalo mimi nimemfanyia?
Yaani Kiwembe mdogo wangu, toka umekuja kwangu nilipata amani siku hiyo, siku moja tu. Lakini siku zilizobakia zote mimi kila siku ugomvi na shemeji yako. Chanzo ni wewe. Na hivi kaondoka nyumbani leo, tumetoka kugombana. Neno lake la mwisho, ukachukue mizigo yako, ujue unaenda wapi.
Dada, mimi nikitoka hapo nyumbani nitaenda wapi? Embo fikiria. Wewe mwenyewe unaona kila siku nashinda hapa kazini lakini siingizi hela. Maisha magumu dada yangu, sina godoro, sina kitanda, nitalala wapi mimi? Mimi najua yule mume wako. Mume wako wewe unamweza. Naomba please dadangu, please. Naomba uongee naye.
Kiwembe, upo hapa mwaka wa 3 sasa. Ndio unajua sasa hivi hauna kitanda, hauna godoro. Umri huo. Yaani unafanya kazi hata siku moja kusema dada chukua hii hela basi huku tu, nkanue hata bando, nkanue juisi ninywe, hakuna. Leo shemeji yako ndo anasema uondoke nyumbani kwake, unadai hauna hela. Mimi sina cha kukusaidia. Yaani bora nitetee ndoa yangu mdogo wangu.
Mimi sipati hela dadangu, please naomba uongee na shemeji. Mimi naomba nibaki pale nyumbani. Mimi nitadhalilika mdogo wako.
Mimi sije kuongea sana hapa. Yaani hapa ninavyoondoka, nataka unifuate nyuma. Uje kuchukua nguo zako, uje unaenda kuishi wapi.
Haya, kuna shida gani? Yaani mimi nimefika na kuita uko mbali kimawazo kweli.
Mimi niko hapa hapa. Nasikia. Hivi yule kaka aliyekuja kukuita kule ndani ni nani yako?
Yule ni kakaangu.
Kaka yako?
Ndio. Kwani vipi?
Mbona hujawahi kunitambulisha?
Nachoka mimi jamani. Ah, kakufanyaje labda?
Hajanikwaza. Kwanza mpole, mstaarabu. Hajanikwaza kusema kweli. Ila wewe naye una siri wewe. Kiboko. Sasa sikia nikwambie. Mimi nikuja hapa chap chap. Kuna mahali nataka unipeleke.
Wapi?
Utajua tukishafika.
Da, watoto siku hizi mwanangu wanazingua yani Swahilini.
Wanazingua nini?
Au ni tunaenda tuna force, tunapata vichenji, tuna force wao, sema da, mashauzi kibao rafiki yangu sijui anajikutaje yani.
Ah.
Noma yani. Yaani wachukulia kweli.
Wewe.
Hakuna kwa huruma. Wafate.
Simama hapo.
Eh.
Vipi hapo? Mbona msalimii?
Ya kuona sisi tunapita tunaendea hivi.
Hujaniona? Ah, mnatadharau au sio? Hebu sogea hapo. Tulia hapa. Tembea.
Kaka. Kaka. Vipi, mbona leo sijakuona kwenda kazini? Au naumwa?
Hapana, ila na likizo ya mwezi mzima. Hata unajua nimerudi jana usiku ndio nikaambiwa na dada yako kwamba umekuja. Ndio maana hujui kwa nini siendi kazini.
Ni kweli hilo ulisema, nilikuwa nimechoka sana, nikaenda kupumzika.
Ah, okay. Niambie habari za masomo.
Ah, nzuri, naendelea vizuri. Mama.
Okay. Pelini? Vipi? Mbona naona hai hai alafu hata kuaga uagi?
Natoka kidogo naenda kwa banana.
Kwa banana tena?
Familia inategemea, mfukoni sina pei, bado najongea. Shida zangu zinafanya niwe rufa, kukataa kila kitu minashindwa. Ni bora uniache, ni bora uwe mpweke, kuwacha mshangazi mimi naona noma. Maumivu ya moyo anayajua alopenda, kwa mwingine huwezi nena. Naamini kama moyo ni mwako bado nipo, naomba usinitese mikafuko, na kwamba nihurumie niepushe dhaliliko.
Walimwengu wasinione mikituko, na kumba uwe baba mindo mama, chumbani nikuzalie na wana. Tamaa za mwili najutia, kupenda vya bure kulelewa. Mshangazi umeniponza, mshangazi,